Ona uwezo wa giza ukiashiria maisha yako. Ondoka kabisa, mapepo na maroho zote. Mapepo na maroho zote. Mapepo na maroho zote. Toka. Nasema kutoka. Achilia. Achilia. Toka, toka. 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 Out. Hamuna uwezo. Hamuna uwezo. Toka, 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 toka. Mlituma kufanya nini? Ondoka. Ashas. Toka, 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 toka. Toka, nasema muondoke. Mshikilie. Mshikilie asianguke. Toka. Hamuna nguvu. Hamuna uwezo. Toka, toka. Toka, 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 toka. Nasema hamuna uwezo. Hamutamtesa. Hautamshinda. Kwa jina la Yesu. Watu wanazaliwa. Mtu anaishi miaka yake 20 hajajitambua yeye ni nani. Anaoa, anaishi miaka yake 40 bado anazunguka zunguka duniani. Kwa sababu ile neno lilitumwa likuja litufungue macho tuweze kuelewa. Hata katika kuelewa kwetu hatukuweza kufikiwa na hilo neno. Kwa hivyo giza ikawa imejaa sana. So watu wanaishi maisha, wanakufa wakiwa ndani ya giza na bado wakiwa kanisani, lakini hawakuelewa kusudi la Mungu pamoja na kwenda kanisani. Wanaleta watoto ambao wako kwa giza, wanamalizia maisha yao na giza. Unapata vizazi na vizazi zimepotea na zimepoteza. Kusudi la Mungu ni kwamba neno lake likiingia tupate mwangaza. Haleluya. Na tukithoma hapa, I think this is the third sermon niravunjia. Nimekuwa nikihubiri kuhusu kuvunja misingi ambayo huzuilia kuonekana kwa Mungu. Manake tuliona Mungu yupo, lakini kuonekana kwa Mungu lazima kuwe na kitu kitaingia katika mioyo yetu kama wanadamu. Itene mbeka nugo kuona kwena singi sigitwe kura nyingi muno itae mvutie. Ni mwe mweterete murete andu a gwikarira ite icio. Bwana asifiwe. Na murete andu acio mekaragira ite iria. Ite iria itibatie gukorwo ciĩ store. Bwana asifiwe. Zinafaa kuwa huku. So tukaona ya kwamba kitu moja ambacho huwa kinazuia mpango wa Mungu kufunuliwa kwa maisha ya wanadamu ni misingi ya uovu. Wakati misingi ya uovu inaendelea kufanya kazi kwa maisha yetu, tunakosanga mwangaza na hekima ya kuelewa makusudi ya Mungu yalikuwa nini. Tulisoma tukaona ya kwamba wakati tulienda kanisani, we were introduced to a church. Sisi tuliwekwa kanisani kama nyumba. Kwa hivyo tunaelewa kanisa kama nyumba. Hatukuambiwa kanisa ni mtu. Hii ilikuwa club. Umesikia mshuhuda hapa. Umekunywa hapa wewe?
Sasa
Ulikuwa umepata mwangaza kabla hapo mbeleni?
wapi? Hapo mbeleni. Hapo mbeleni kulikuwa watu wa kanisa. Sasa tulikuwa tunalala.
Mlikuwa mnalala huku?
Tunalala huko. Tukikunywa.
Oh, mkikunywa. Na leo uko huko ukiwa umeokoka na nikiwa kanisa. Hebu pigieni maisani makofi. Hii ndio inaitwa Injili. Mnabadilisha hii inaitwa Glorious Club, inaitwa Glorious Chapel. Hallelujah. Yes. Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Sikiza. Wakati tulianza tulipelekwa kanisa, ilikuwa ni hatua nzuri. Lakini wakati hatukuelezwa ni wapi tumekuja na ni kwa nini, bado baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, mtu anajipata kanisani na kile kimeongezeka ni miaka, ukaongeza watoto. Kama ulikuwa na kilo kidogo umeongeza kilo, kama ulikuwa mfupi umerefuka. Lakini kusudi cha ni nini kilifanya uende kanisani hakijawahi funuliwa. Sasa hapa inaitwa kanisa. Zaidi ya miaka 40 ilikuwa inaitwa club, because nilizaliwa nikaipata ikiwa bar. For your information. Nilizaliwa nikapata ikiwa nini?
Klabu. Ikaendelea ikiwa klabu, mimi ndio nimekuja nikaipandisha ikawa nini?
Kanisa.
Na wewe utabadilisha nini? Sababu kuna mambo umeona huko kwenu nyumbani. Huku ni kwetu. Mimi nimelelewa hapa. Hapa nimepigana vita hapa za taekwondo na karate mingi. Hapa nilikuwa najulikana sana. Mimi nimefundishwa na DSU trainer. Mimi ukileta shida hata hiyo naweza kumbuka kidogo. Wala sijui. Nilikuwa najulikana sana hapa kwa Kifwe wakati wetu. Vita. Unatumia mguu unaona kama ni mkono unarusha na kumbe ni mguu sababu unaizungusha kama mkono. Eh? Manake nilikuwa nataka nijulikane. Nikijaribu kubadilisha vijana. Na tulikuwa tunaenda masinema. Mahali unaona kanisa ya Pastor Namo hapo. Hiyo kitambo ilikuwa sinema, tulikuwa na kanyumba hapo kalikuwa tunaenda kuona masinema za usiku. Na zingine tulikuwa tunaenda motondole za kuketi chini, watoto kaeni chini. Sasa sisi ndio tulikuwa kama komanda wa siku hizo wa kukomandi. Lakini Mungu amenituma hapa kuja kufunga kilabu nikifungua kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu moja ambacho kimezuia uwezo wa Mungu kuonekana kwa maisha ya Wakristo ni misingi ingine tulibeba ambayo haikufunua Mungu katika maisha yetu. Na nimetangatanga sana kuhusu hiyo misingi, na nataka leo nikiendelea zaidi, sababu sitaweza kurudia kile kitu ambacho nimesema huko mwisho, huko mwanzo, kwa sababu ya wale hawakuwa. Niruhusu tu niweze kuendelea na hili somo vile Mungu ataniwezesha. Wale hamkuwa, ukitafuta kwa YouTube Pastor Ken Nyaga utaona hii mahubiri huko yote ambayo huwa tunahubiri hapa na mengine. Ukitafuta kwa YouTube Pastor Ken Nyaga utaweza kuona mahubiri yangu na zaidi yenye huwa tunahubiri mahali hapa. So nataka niweze kusoma Biblia na nitasoma Biblia ya Kiswahili katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 18. Saa 7 ikifika ni maombi yangu ya kwamba tuwe tunamaliza ibada ndio tuweze kuondoka. Second Kings chapter 18. Second Kings chapter 18, naanza na mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa tatu wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zakaria. Mstari wa 3, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Mstari wa 4, alipoondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba alipoifanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukuzia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtani. Haleluya. Biblia inasema kuhusu mtumishi wa Mungu anaitwa Hezekia. Na Hezekia tunaona alianza kuwa kiongozi wa Yuda akiwa na miaka michache sana. Miaka 20 na ngapi? Na 5. Hiyo inakuambia nini? Wakati Mungu amefunuliwa vizuri ndani ya mwanadamu, haijalishi miaka, lakini moja kwa moja kusudi la Mungu huanza kufunuliwa. Kwa hivyo kusudi la Mungu kuanza kufunuliwa linaanzaga wakati mtu amejitambua kwa Mungu. Ukoragwo wi mundu maita mairi, wi mundu roho na wi mundu mwiri na thakame. Haleluya. Man actually maita mathatu. Man is a spirit.
Man is a spirit. Chanzo cha mwanadamu ni spirit. Who lives in a body, ambaye amebebwa na kitu kinaitwa nini? Mwili. And possesses a soul. Na anakuanga na hisia. Hisia ni nini? Hisia ni zile vitu ambazo zinafanya uwe na mawazo. Unaweza ukasema hii ni mbaya na hii ni nzuri. So Hezekiah wakati aliweza kupatana na Mungu, kile kilifanyika ni kwamba alijielewa mapema. Praise the Lord. Misingi ya uovu huzuia mtu kujielewa mapema. Unaweza kupata ya kwamba kwenu kile ulielewa tangu ingie huko ni vita peke yake. Usipojielewa katika Mungu, maanake unaweza jielewa katika mwili na katika kwenu kile ulitoka. Kwa hivyo kile unajua kwenu, mimi kwetu kwenye nilitoka, najielewa kama mtu ambaye amezingirwa na wandugu na wadada wenye wivu. Mimi najielewa kama mtu ambaye ameanzishwa kwenye misingi ya kiuchawi na uganga. Mimi najielewa kama kule ambao watu hawainukangi, wewe unafaa kuwa zero throughout. Ndio hiyo misingi ya uovu tunayosema. Mimi najielewa kama yule mama ambaye aliachwa na watoto wake akaonekana kuwa bure, ama yule baba ambaye hatambulikani na watu. Yaani misingi ya uovu ikishaweka misingi yake ndani ya mtu, maisha ya mtu hufanya kazi kulingana na ile misingi. Inawezekana vile maisha ilianza kwenu sio vile ungependa, lakini usipotambua Mungu na uwezo wake, hiyo ndio ile misingi itakayoendelea kufanya kazi na kufunua maisha yako. Maana maisha yako hufunuliwa na kile kinakutawala. Na tuliona ya kwamba usipovunja misingi ya uovu, itaendelea kufunua maisha yako na kukutawala na kukusababisha usione upande ule mwingine wa mpango wa Mungu. Unaweza ukaenda kwa kanisa, lakini kama sio kanisa italeta ufunuo wa kufanya ujitambue, kuna uwezekano kile utaongeza katika ile nyumba ni miaka na uzito na kutumia nauli. Lakini wakati ufunuo unapoingia ndani yako, mara moja unaanza kuingia sasa kwa mpango wa Mungu. Wacha nikwambie kitu moja. Kuwa kwenye mpango wa Mungu sio kupata pesa peke yake. Najua pesa tunatafuta na pesa ni nzuri. Kwa nini? Kuna watu wako na pesa na wamepotea kabisa.
Exactly.
Kama pesa ndizofunua na zinafunulia mtu makusudi ya Mungu. Tuko na wengi ambao ni madevil worshippers na wako na pesa mingi na wataenda jehanamu. Mbona hawajafunuliwa wokovu? Sio mali. Kupata mali ni vizuri, kupata pesa ni vizuri, kupata boma nzuri ni vizuri, kuwa marafiki wazuri wanaokuamini ni vizuri, lakini mpaka neno la Mungu litakapopata ufunuo ndani yako, hapo ndipo tafsiri ya maisha inapoanza. Miaka nyingi niliishi bila tafsiri ya maisha. Nilikuwa najijua na upande moja kama kijana wa Nyaga Zakayo. Na ndio maana tunaweza tukawa na makanisa mingi ambazo bado vile zinaendelea kuongezeka, ndio ulevi umeongezeka, ndio umalaya umeongezeka, ndio vijana wanaendelea kujinyonga sababu ya stress. Ndio mnasikia vijana wameanza kunyonga wazazi wao wakiwaua na wasikii kitu. Mnashangaa mbona inaendelea na vile kanisa ziko nyingi? Kwa sababu kusudi la Mungu lisipokanyaga madhabahu ndio liweze kuingia ndani ya wanadamu, basi hiyo si kanisa, ni nyumba. Haleluya! Ndio maana tuko na manyumba mazuri ambayo hayadhihirishi nguvu za Mungu, haionyeshi utukufu wa Mungu. Unapata mtu vile alianza maisha hivyo ndivyo alivyo. Mtu Hajabadilishwa vile mtu alikuwa anajidharau, vile mtu alikuwa anajichukia, vile mtu alikuwa anajiona ya kwamba hafai, hata baada ya kuwa kanisani hajasikia moyo wake umebadilishwa, hajasikia kwamba haya, mimi sio yule wa laana. No, mimi nimebadilishwa na mimi wataniona nikiwa mtu mwingine. Unapata ule ushawishi hauko kwenye mioyo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ilikufa. Kuonekana kwa Mungu katika madhabahu si kwa sababu ya wingi wa watu, lakini ni kwa sababu ya watu walioingia pale wakiwa na tafsiri ya Mungu na jinsi anavyoweza kufanya na mwanadamu, na wakaweza kupata ile tafsiri wakaifanya kuwa mojawapo ya maisha yao. Basi kuishi kwao, kufanya mambo kwao, wanaifanya wakiwa na tafsiri ya kwamba mkono wa Mungu aliye hai uko juu yao.
Amen.
Kwa hivyo kama walipata ya kwamba kwao kuna laana fulani, hiyo sasa haitakuwa ajenda tena ya maisha yao. Wanajua wao ni wale waliotenganishwa na laana. Watajua ndio, inawezekana masomo ilikatika, sikuweza kupata kama wale wengine, lakini jinsi nilivyopata ufunuo wa Jehova, hata kama sina degree, hata kama sina masters, ninajua kuna mlango mwingine ambao Jehova anafungulia wale wamepata tafsiri ndani yake ya kwamba yeye ni nani katika maisha yao.
Amen.
Mahali tumefika sio kwa sababu ya masomo mingi, tumefika kwa sababu ya tafsiri ya Mungu kupatikana kwa mioyo yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo nimefanya katika maisha yangu, lakini ninapoangalia nyuma ninapata sio masomo, ninapata sio zile pesa watu wanasema zinapeleka mtu pale. Ninaelewa kuna mkono wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Atakayeshinda nyakati hizi na kanisa litakalokuwa na nguvu sio lile ambalo liko na watu maelfu, lakini liwe na watu maelfu, lakini liko na tafsiri ya Mungu. Liwe na watu watatu, lakini kuna tafsiri ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu alipata shida kubwa sana na mtu anaitwa Gideon. Wakati aliambia Gideon, wakati wa Wamidiani kuwaangamiza na kuwaona mkiwa bure, umefika mwisho. Because wakati tafsiri ya Mungu inaingia ndani ya mtu, the first thing Mungu huanza kufanya kwa maisha ya mtu ni kumfungua kutokana na vifungo zote ambazo zilirasimisha maisha yake, ikafanya asiingie kwa mpango wa Mungu. Watu wengine hapa ndani yako kunahitaji kutolewa roho ya kujichukia, manake imekupiga kuliko uchawi na uganga. Unahitaji confidence ya kwamba ni wewe unayestahili Mungu, unaishi wakati kama huu. Watu wengine hapa unahitaji ndani yako kutolewa roho ya self judgment. Umejihukumu wewe mwenyewe ukajimaliza, na unapotembea na kusimama, unasimama ukiwa kama wale waliomalizwa na Ibilisi. Shetani amekuondolea hiyo yote confidence ya maisha. Kwa hivyo unaishi kubahatisha, unahitaji uondolewe hiyo. Mashida zingine ambazo zinakuzungusha zungusha kila mahali, ukijaribu kutafuta manabii wataka kupatia manchi, ukijaribu manabii ambao wataka kutolea namba, shida yako haijaanza hapo. Kwanza moyo wako ndio vita yako. Haya mambo yanamalizwa na ufunuo wa Kristo Yesu unapoingia ndani yetu. Gideon alipatikana, ukisoma katika Judges chapter 6, akipepeta ngano akiwa amejificha, na zile ngano anapepeta ni zake, sio za jirani. Walipalilia shamba wakapanda, zikamea, Lakini kuvuna wanavuna kisiri, kwa sababu Wamidiani ndio walikuwa wanakuja kuvuna. Na kuna watu wanaishi maisha kama hiyo. Kazi unafanya na bidii yote, pesa umepata kabisa, lakini hauwezi kaziona, mpaka unashangaa zinaendaka wapi? Wamidiani wanangojea ulime, hawatakuja ukilima, hawatakuja ukipanda, hawatakuja wakati zinaanza kuzaa. Wakati wa mavuno, hodi, sisi ndio hawa. Na mpaka wakati ufunuo wa Mungu ulifika kwa maisha ya Gideon, hiyo trend ya maisha iliendelea kwa miaka mingi. Wakawa ndani yake kumeingia msingi wa uovu. Unamweleza ya kwamba wewe hauwezi ukaona mema ya nchi. Kwa hivyo hata ile yako umepanda kwa shamba yako, achilia adui avune, na wewe wakati wako wa kuvuna unavuna kama umejificha. Ndio maana nasemanga sio kawaida, wakati pesa zimekuja tu ndio wakati umepata kesi kotini, ndio hiyo pesa yako imeenda kotini. Wakati umepata pesa tu ndio wakati mtoto amegonjeka, ndio wakati wewe umepata hii na ile pesa, ndio hiyo. Wakati umepata pesa tu ndio mambo yanaanza kukuja. Sio kawaida. Inaonekana kuna msingi wa uovu, na lazima utafute huo Mumidiani ni nani ambaye hupenda kuvuna kile umetafuta na jasho yako. Nimetambua ya kwamba sisi kama wahubiri tusipoleta tafsiri ya Kristo na uwezo wa Mungu kwa watu wa Mungu kanisani, tutaishi kuongeza washirika na watakuwa wengi na kanisa litakuwa kubwa, lakini watu waliofungwa ambao hawana uwezo wa kujitetea na hawana uwezo wa kujishikia mambo mazito na maono Mungu alitaka washike katika dunia hii, watakosa tafsiri ya kuelewa kwa nini niliingia kwa maisha yangu na Mungu. Nataka nikwambie hivi, ni vibaya sana na ni hatia kufikiria ya kwamba sababu yangu ya kuja kanisani ni kwa sababu ni Jumapili. Lakini hiyo ndio wengi tulio nayo. Sababu ya kuja kanisani sio Jumapili. Haleluya. Na Mungu sababu yake ya kukuona kanisani si atiweke kwenye register ya kwamba fulani aliingia leo, lakini hayo yote ni mazuri sana. Sababu yako ya kuja kanisani ni kwa ajili ya kupata tafsiri yako jinsi Mungu alivyotaka iingie kwa maisha yako. Mungu alijua haujiwezi bila Kristo kuwa ndani yako. Na kwa hivyo hata uwe na nguvu namna gani, kama Yesu hajaingia pale, maisha haijaanza. Gideon, wakati Mungu alimtokea, Gideon alimwambia, habari tuko nazo ya kwamba kuna nyakati za mababa zetu na wewe ulionekana. Tunasikia kuna miujiza ilikuwa inafanyika, lakini baada ya hiyo sisi hatujaona kitu kama hiyo, kwa sababu alizaliwa kwenye kizazi ambacho watu walikuwa wako na tafsiri tofauti. Ufunuo wa uwezo wa Mungu haukuweza kupatikana. So kwa maisha ya Gideon na kizazi chake hawakumuelewa Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Hawakuelewa Mungu ambaye anaweza akamshinda Mmidiani. Kuna kizazi kiko chetu kwa hiyo kanisa ile tunafungua ambacho hakijaona uwezo wa Mungu kanisani. Actually, kanisa kama hii ikifunguliwa, kile tu kinakimbia kwenye mawazo ya mtu ni kwamba amekuja kutafuta sadaka, ni kwamba amekuja kutafuta fungu la kumi. Manake hiyo ndiyo misingi waliosoma kule walianza kanisa. Na ndio maana mtu anazunguka kutoka kwa dini hadi nyingine, na kuzunguka si vibaya, kwa sababu kuna kitu moyo wako unatafuta na hakijapatikana.
Na kila ukienda unangoja, unakosa kukipata. Unajaribu kwa hii pia imekuja, labda uone kama kitapatikana. Ndio maana Mungu ametutuma hapa. Sababu moja kubwa ni kufunua yeye kwa maisha ya wanadamu. Mungu akishafunuliwa kwa maisha ya wanadamu, hautaambia mtu asiende kwa diviner tena. Mungu akishafunuliwa kwa maisha ya mwanadamu, hautaambia mtu asiende kwa mchawi na mganga tena. Kunayo sauti itaanza kuzungumza ndani yake ikimwambia, kwanza mimi ndio niko na uwezo kuliko huyo mganga. Actually anafaa anitafute nimsaidie, kwa sababu mpira game itakuwa imefanya nini? Imebadilishwa. Mungu anataka uinuke wewe.
Amen.
Mungu anataka ubadilishe tafsiri ya jinsi watu walivyojua kuokoka ndivyo inakuwaga, kwa sababu anataka pamoja na ufanisi mkubwa, ufunuo wake uwe zaidi ya kila kitu.
Amen.
Watu wameingia kanisani na hirizi, wamefaulu kuingia Mothers Union na hirizi, wamefaulu kuwa wanakwaya wakiwa na vituko na sarakasi, wamefaulu kuwa wachungaji wakiwa wamebeba chuki zote na kila kitu, na uwepo wa Mungu ukaenda. Kwa hivyo hata wale wanaenda kwa kanisa wamechoka, manake wanaendaga kama kawaida, sababu hiyo ndio walipata. Mtu akiwa ameketi pale anajua pastor anahubiri tu moto, lakini jana tulilala na yeye. Na pastor anawekwa nguvu pale nyuma, anakuwa preach it man of God. Mtu akiwa pale anaangalia mwenzake, anajua kumbuka jana pale tulikuwa, wakiwa wameendea nguvu za kuboost biashara iweze kuvutia watu, wanaangaliana kwa sababu ile nguvu ambayo ilikuwa inafanya Ananias na Safira waanguke wamalizike iliondoka, na kile kizazi kilikuja kilipata madhabahu yenye mchezo ambayo Mungu hapatikanangi na afunuliangi. Kwa hivyo shetani amefurahia sana na anasema kanisa siendelee kuongezeka, lakini anajua ni madhabahu ambazo ziko na kinywa ambacho hakina usemi na ulimi ambao hauna mamlaka. Kwa hivyo shetani akamaliza maana ya madhabahu ya Mungu na kanisa kabisa. Na kutoka hapo tukaanza kukimbilia sana mambo ya kujenga makanisa mazuri, sijui fedha gani na gani. Ndiyo, ni vizuri kufanya hiyo yote, lakini tukifanya hiyo kama kwanza hatukumtambua Mungu, hakufunuliwa kwetu, tutakuwa watu wa dini kabisa. Ole wetu kama tumekuja hapa kuanzisha shida ingine. Ole wetu kama utakuwa unakuja unaketi hapa unarudi nyumbani bila tafsiri ya nini Mungu anataka na maisha yako. Tunamtafuta Mungu sana atusaidie kukazaliwe kitu katika maisha yako ya kumfunua Mungu. Wewe uliyezuiliwa na laana ukaelewa ya kwamba wakati wa laana kutawala zimefika mwisho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu wamekufa katika familia zetu ambazo hawakufaa kufa, lakini kulikosa mtu mwenye imani ambaye angezuilia kifo, ambaye angeombea mtu apone, kukakosekana. Na wale ambao wangepatikana wanakuja kama tabia tu, kama kanisa. Unaona, maombi mengine tunakuja kuombewa na hao watu wa kanisani ni kama ya kukuaga. Actually ukiangalia unaona ni hii ni ya kuja kuniaga tu, kusema wewe uende salama, safiri salama. Lakini tunaelewa nyakati za kanisa la mitume, ungesikia wameenda kwa boma fulani, kama kulikuwa na mgonjwa hawezi akajiinua kwa kitanda, lazima atainuka siku hiyo. Lazima watu watauona uwezo wa Mungu. Wapi uwezo wa Mungu? Misingi ya uovu iliyotutawala haitupatii nafasi ya Mungu kufunuliwa ndani yetu. Tulielewa kanisa kama dini na mahali.
Kusanyika tu kwa ukawaida. Kwa hivyo tunakuja na ukawaida, tunatoka na ukawaida. Madhabahu kama hii inafaa isababishe uovu ambao unaendelea katika hii area ukose nafasi kabisa, kwa sababu kuna sauti yenye uwezo imeanza kumiminika kutoka hapa, na mimi ninaangalia, natazamia ya kwamba kutakuwa na mabadiliko.
Amen.
Haleluya! Najua itafika wakati kwenye hii kanisa kutakuwa na washirika ambao watakuwa wanasema mimi ndiye yule mganga alikuwa anajulikana, lakini nguvu za Mungu hazingeweza niendelee na ile kazi. Niliokoka nikasema nimfuate Yesu. Ndio hiyo kanisa tunayoongea mambo yake. Hatujakuja kuanzisha mitindo ya kidini. Na kusihi kubadilisha moyo wako ujazwe na nguvu za Mungu.
Amen.
Mungu alijua vizuri Gideoni asipobadilishwa, tutoe misingi ya uovu, vita za Wamidiani hataziweza. Na hapo ndiyo baada ya kuwasiliana na kufanya mambo mengi, Gideoni akakumbuka kwetu nilikozaliwa mimi, sisi tumezaliwa kwa misingi ya kiuchawi na uganga. Kabla sijaenda kupigana na Wamidiani, wacha kwanza nimalize hii uganga hapa, wacha kwanza nimalize hii uchawi hapa, wacha kwanza nimalize hii fitina imeishi hapa, wacha kwanza nimalize hii uadui imeishi hapa. Biblia inasema baba yake aliwalea na madhabahu ya Baali. Walikuwa wametengeneza kimungu fulani, kilikuwa kinawekwa sitting room, na hicho kimungu kilikuwa na madhabahu. Akaona kitu ya kwanza kumaliza ni huu Mungu ambaye alisababisha tukawa wafukara, akatufunga mawazo, akafanya tukakosa kuona Mungu wa uwezo. Biblia inasema usiku wengine wakiwa wamelala, akaondoka akaamuka moja kwa moja polepole akaenda table akiwa amebeba shoka, akainua juu, akakata ile mti ya miungu, akaikatakata zikaanguka chini, akisema katika jina la Jehova Mungu aliye hai, umetupotezea miaka mingi, ondoka.
Amen.
Wakati wanaamuka asubuhi, baba yake kabla hajaingia table room, anapata kichwa cha Mungu kiko kwa mlango. Kabla hajatembea kidogo, anaona mkono wa Mungu uko pande ile, anaona tumbo ya Mungu imekatakatwa. Akaita mke wake akamwambia, njoo uone, mbona nani aliyeharibu Mungu miungu yetu? Akaita wale wengine, wakajikunakuna kichwa, wakasema hapana, kunaye mmoja wetu hapa, siku hizi ni kama kuna moto fulani umeanza kuingia ndani ya maisha yake. Aliyefanya hii kitu sio nani na sio nani, lakini ni Gideoni, manake kuna moto fulani. Haleluya!
Amen.
Sema niko na moto, sema niko na moto, sema nitapata moto.
Napata moto.
Wakasema huyu lazima awe ni Gideoni, hakuna mwingine anaweza sababisha hii. Akamaliza nguvu miungu ambayo ilifanya wasione uwezo wa Mungu. Inawezekana naongea na mtu ambaye amepoteza miaka, amepoteza muda mrefu sana kwa sababu ya kutafuta msaada kule haiwezi ikatoka, kwa sababu ya kubeba imani ambayo haiwezi ikakusaidia, kwa sababu ya kufuatafuata mafundisho ambayo haiwezi ikakufanya kitu kingine. Swali ndilo hili, unataka kupoteza miaka ingine ngapi? Unataka kupoteza miaka ingine ngapi? Mungu atusaidie. Haleluya. Tukasoma katika kitabu cha Second Kings chapter 18. Biblia inasema Hezekia alianza kutawala na alikuwa miaka 25.
Alikuwa kijana mdogo kweli kweli, na wakati wa utawala wake alitawala miaka 29, kumaanisha akimaliza kutawala alikuwa na 54 years akifanya retire. Lakini hapa Kenya tunaona watu wanaanza kutawala wakiwa na hiyo 54, ndio tunapata president, na wengine wakiwa na 60. Huyo katika hiyo miaka alikuwa amesha retire. Ndoto yake na maisha yake kile inahitaji, aliweza kupata ufunuo mapema na akaelewa anafaa kuwa president akiwa na miaka 25. Sasa wewe unaweza kuwa uko na zaidi ya 25, lakini mpaka sasa unazunguka zunguka, bado haujaelewa tafsiri, kwa sababu Yesu bado hajafunuliwa ndani yako. Inatisha sana. Wakati nilikuwa form 4, niliokoka nikiwa form 3 1997. Na wakati niliokoka kwa mara ya kwanza nilielewa kwa nini nilikuja shule. Na ilikuwa third term. Na next year tunafanya KCSE. Hiyo miaka ingine yote shetani alinizima. Yaani kumpokea Kristo Yesu kulifanya nianze kujielewa nilikuja kusoma. Lakini nilielewa nikiwa nimefanya nini? Nimechelewa. Nimepoteza miaka 8 ya primary school na nimepoteza miaka 3 ya high school. Lakini nikamwambia shetani, umeninyang'anya. Inawezekana sitafanya mengi sasa kwa sababu sikuwa na uwezo wa kujipata tafsiri yake. Lakini hiyo kidogo nitapata, shetani, utaelewa ya kwamba ulifanya matatizo. Manake nitasaidia wengi kujitambua mapema. Haleluya. Hezekia miaka 25 anaelewa maisha yake inataka nini. Hebu tu nikuulize, uko na miaka ngapi? Usinijibu. Je, wewe umeelewa maisha yako unataka nini? Si unaenda kanisa? Unajua unaweza ukasoma na ukamaliza, lakini bado usipate tafsiri. Wako wamesoma lakini hawana nini? Hawana tafsiri. Tafsiri sio kupata kazi. Kuna wale wako na kazi lakini bado hawajapata tafsiri. Hebu nikuulize, mtu amepata utajiri, amepata kile kitu watu wanatafuta duniani, ako na mipango ya kando ya wanawake kama 15. Huyo mtu ako na tafsiri ya maisha? Hamna. Kwa hivyo tafsiri ya maisha sio pesa. Mtu amepata mali, ameendea majini eti ya kulinda na kumpatia usalama, ananyonywa na majini usiku na mchana. Watoto ndio wao wamekuwa kisirani, kwa sababu maroho kama hizo zikishaingia mahali lazima kuharibike. Huyo mtu ako na tafsiri gani ya maisha? Oh God, have mercy. Jehovah help us. Hezekia alifanya jambo moja la maana sana. Biblia inasema wakati alianza kutawala, alizunguka akaangalia, akaona ni nini hakiendagi sawa katika hii ikulu. Haleluya! Akaangalia aone ni nini hakiendagi nini sawa katika ikulu. Najua sio kila kitu kinaendanga sawa katika ikulu. Hezekia alipoanza kutawala, aliangalia akaona kuna kitu moja kimezuilia watu kuona uwezo wa Mungu. Ni nini? Design ama style yao, mitindo yao ya kuabudu. Sema mtindo wa kuabudu.
Mtindo wa kuabudu.
Kwa hiyo msingi mmoja uovu ambao huzuilia uwezo wa Mungu kuonekana kwa maisha ya watu ni mitindo ya kufanya nini? Ya kuabudu. Kwani hiyo mtindo ilikuwa gani? Biblia inasema alienda akapata kuna nyoka ambayo ilikuwa imeinuliwa na Musa wakiwa jangwani. Mnaikumbuka? Ili ilisemekana mtu akiangalia akiwa ameumwa na nyoka zingine afanye nini? Apone. Wakapata hata baada ya hiyo muda kuisha, ile nyoka ilibebwa na sasa imeinuliwa, bado inatolewa mfupa, inatolewa sadaka na watu wanaitumia kwa ibada. Na Hezekia akawaambia, hii mtindo imepitwa na wakati, na hata kuifanya mkiwa na moyo safi namna gani, haitaweza kuonyesha nguvu za Mungu. Kuna mitindo mmebeba ambayo imepitwa na wakati, na hata muifanye na mtoe fungu la kumi mseme mnatoa sadaka, hakuna wakati Mungu atafunuliwa mpaka mtindo wa ukweli wa Mungu uweze kufunuliwa, si ndio? Karo, lazima my brother, lazima mtindo wa kiungu ingie, na mtindo wa Mungu usipoingia, nakwambia hata uifanye ukiwa honest namna gani, you'll be honestly wrong and you'll honestly fail. Ile mitindo ilizuilia wana wa Israeli kupata ushindi, ikawazuilia. Wakati Gideon alikuwa anaambiwa akapiga Wamidiani, alitafuta watu maelfu mingi. Mungu akamwambia watu ni wengi sana. Manake ushindi si kwa sababu ya watu, hapana. Ni mimi nataka kuifunua nguvu yangu. Kwa hivyo punguza watu, wakapaki watu 300. Hata kama wanapigana na watu maelfu, lakini sio wingi wa watu, bali ni uwepo wangu katikati ya watu wachache utakaotenda kazi. Haleluya.
Amen.
Oh yes. Hivyo ndivyo walifanya na wakapata ushindi. Sasa Hezekia akasema hii nyoka lazima kwanza tuharibu mambo yake, na hapo ndipo iliweza kuharibiwa, ikaharibiwa, ikakatakatwa, na akasema no more worship. Tukiangalia nyoka, ni nini umekuwa ukiangalia na bado unaenda kanisani na bado unajiita Mkristo? Unajua kwa nini umeshindwa kuogopa Mungu? Kwa sababu ulisema Mungu anapatikana kanisani, kwa hii nyumba ya kona nne hapa. So hata ukitaka kufanya vituko unajaribu sana umalizie Saturday, kwa sababu Sunday uko kanisani. Ukasahau sio hiyo nyumba inakufanya kanisa, wewe ndiye nani? Kanisa. Actually wewe ndiye unafanya hiyo nyumba itwe nini? Kanisa. Kuna mtu ananielewa?
Sana.
Wewe ndiye unafanya hiyo nyumba itwe kanisa. Hebu nikuulize, hii nyumba hata tukiita Christ Intervention Ministries, lakini tuendelee kuwa na baa hapa, watu watasema hii ni nini?
Baba.
Si watasema ni baa. Kwa nini na tumeita Christ Intervention Ministries? Si watasema ni baa inaitwa Christ Intervention Ministries. Lakini hata tusipoandika jina na iendelee kuitwa club, lakini watu wakikuja kunywa wapate huku ni vile tunaabudu tukiimba, watasema ni nini?
Kanisa.
Asante. Watasema ni kanisa, hata kama haina jina. Kwa nini imesemekana ni kanisa na pale imeandikwa ni kitu kingine? Ni wewe umefanya ikasemekana ni kanisa.
Amen.
Kutoka siku ya leo nataka utoe misingi ya kwamba kanisa ni pale unakujaga kwa nyumba, uelewe wewe kwanza ndiye kanisa. Uelewe ni wewe utakayebeba nguvu na uwezo wa Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna mahali haukuweza kufika, lakini wakati ufunuo unakuja juu yako, haujachelewa. Ninaona ukifika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hezekia akavunja vunja ile nyoka. Na kuna vitu nyingi watu walikuwa wanafanya nyakati zile.
Biblia inasema kulikuwa na miti walikuwa wanaheshimu kama ingine inakuwa kalingari. Ati inasemekananga hiyo mugumo hapo hata kukiwa na baridi ati inatetemekanga. Unapata wale wazee wa kitambo wanapita hapo, kama amechinja mbuzi amebeba kandamu kidogo, anaenda anamwagilia kidogo ya kusisimua miungu. Akaambia watu hiyo ni mitindo ya kishetani. Wachaneni na ibada za kufanywa chini ya miti na juu ya milima, na zile zote zimejaa vituko na sarakasi. Wakati watu wamekosa ufunuo, ndio wanaanza kuendelea maji Mombasa, ambayo iko na majina fulani na inalipisha pesa mingi kama njia ya kutoa shida. Wacha nikwambie kitu moja. Uwezo wa Mungu haubebwi na maji, uwezo wa Mungu haubebwi na mafuta, uwepo wa Mungu haubebwi na kile unafikiria. Wewe ndiye hekalu ya Mungu, na wewe ndiye utakayebeba nguvu na uwezo wa Mungu.
Amen.
Ni wewe utakayetumika na ni wewe utafanya watu pia waweze kumjua Mungu. Wakati ufunuo huu unaingia ndani yako, utarealize ya kwamba kuna vitu fulani zimeanza kukuondokea na kuna mambo fulani imeanza kufunguka kwa maisha yako.
Amen.
Vitu zingine si lazima kuombewa, zinahitaji ufunuo.
Amen.
Ukishapata hiyo ufunuo, hiyo ndio imebeba na kifunguo pia. Inakufungua, inakufungulia njia, inakufanya uende mbali. Haleluya.
Amen.
Uko tayari kuona Mungu akikufanyia makubwa? Uko tayari kuachana na vituko na sarakasi na vitimbi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuweze kuomba. Unaweza ukasimama katika jina la Yesu. Tuweze kuomba ndio tumalize ibada yetu leo.
Amen.
Najua Mungu atakutenda mema. Haleluya. Hebu inamisha uso wako mbele za Bwana.
Amen.
Wewe unajijua vizuri kuliko kila mtu. Nataka uanze kuzungumza na Mungu. Nataka uangalie uone ni nini hicho umekuwa ukifanya ambacho hakiambatani na Mungu, ambacho kinafanana na zile vitu tunaongea. Haya mambo Mungu anasema juu yake leo. Hii ni kanisa ambalo linaomba. Kwa hivyo nataka ujiombee. Kindu kionthe wanakorwo wambararĩtie gũkĩra Ngai, ndio tunaita misingi ya uovu. Jiombee. Oh yes, Lord. Jesus. Msikize huyu Bwana. Andu wengi miaka 25 kioneki kĩabatie gũkorwo gĩ gĩa tene, lakini Mungu ni wa neema. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kama ni laana zilifungilia, la shatabazaya, zikaondoke, zikaondoke, zikaondoke. Nasema zikaondoke. Anza kuvunja vunja nguvu zote za mashetani. Ananga kindu kĩothe kĩana gũtera thaa. Andũ amwe kwĩna maũndũ mũgeretie mũno makĩremaga, maũndũ mamwe mũgeretie makĩremaga, ti kwenda kwenyu. Misingi ya uovu, misingi ya uovu imezuilia, tunaivunja leo, tunaivunja leo. Andũ amwe ndũbatiĩ gũkorwo wĩ barĩa ũrĩ thaa ĩno, haufai kuwa mahali uko saa hii, lakini shetani.
Mungu anakwenda kujifunua kwako. Mungu anajifunua. Mungu anajifunua. Haya. Hata zile vita zingine umepitia huko unafaa kupitia. Wakati ulishindwa kupata ufunuo wako, haukujielewa kama mtu mwenye nguvu na uwezo. Oh, kule tulienda kutafuta Mungu, badala ya kupata Mungu tulipata siasa. Kwa hivyo leo hii tunang'ang'ana Mungu akupatie ufunuo. Jesus, have mercy on us, Jesus. Have mercy. Hebu tuinue mikono yetu kwa Mungu. Oh God. Oh God. Oh God. Sema Bwana Yesu, nimenyenyekea kwako. Nimepoteza muda mrefu katika jangwa bila kujitambua, bila kujielewa. Na kulilia leo misingi yote ya uovu iliyonizuilia kukuelewa nikiwa kanisani, nikiwa nyumbani na kwa maisha yangu ya kawaida. Nyinyi misingi miovu nimewakataa leo na nimewavunja. Nimevunja agano lenu kwa jina la Yesu. Agano la kuniunganisha kupitia damu ya jamii niliyozaliwa, ama kupitia jina, ama kupitia dhambi nyingine yoyote, nimevunja vunja maagano zenu na kila channel iliyotumika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, jifunue sasa, nipe mwangaza wa kujielewa na kuelewa kusudi langu katika dunia ya walio hai. Sasa inua mikono unyamaze, nikuombee. Na wakati napoomba, nguvu za Mungu ziko katika kazi. Hata wale mko nyumbani, ninapoomba ili ombi likakufikia. Wale majirani wetu wazuri sana, kila wakati mnatusikiza, walio kwenye maduka, tunapoomba ili ombi likawafikie na baraka hizi zikawe pamoja na nyinyi kwa jina la Yesu. Jehova, umetukuka. Hakuna aliye kama wewe Mungu. Madhabahu yote yamewahi inuka na kuinuliwa, ikafanya mtu hapa kuwa mateka kwa ujasiri wa uwezo wa Mungu wa mbinguni. Ninaibomoa sasa madhabahu yote ya uovu, madhabahu yote imewahi leta tafsiri mbaya, ikasimama kama pingamizi, ikazuilia. Ondoka, nasema ondoke, ondoka kwa huyo mama, ondoka kwa huyo mzee, ondoka kwa huyo kijana, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wacha moto wa Mungu teketeze shataka soko parinazenda kila uwezo ambao umesimama kuwa pingamizi. Ulinyanyasa wengine kutoamini Mungu na nguvu, umeshindwa kutoka leo. Ulipatia wengine tafsiri mbaya ya kanisa, hawakuelewa kama mahali pa nguvu na uwezo wa Mungu. Umeshindwa kutoka leo. Nimeachilia neema mpya kwa jina la Yesu. Mahali kulikuwa na shida, shida ikaondoke. Mahali kulikuwa hakuna njia, Njia ikaonekane. Wale mmepitwa na nyakati, nyakati mpya na majira mapya yarejeshwe na Mungu kwa jina la Yesu. Oh yes. Maisha yote yaliyo na kilio, kilio kikaondoke. Mungu jifunue, jidhihirishe Bwana. Nimeombea huyu mtu baraka, huyu mtu Bwana akapate uwezo wako, akapate tafsiri ya maisha. Kama uko hapo na kwa maisha yako umepitia vita ambazo umeangalia kuona kabisa hapa ni kama kweli mimi nilifichwa, nguvu za Mungu asingeweza kufunuliwa, nilikuja kwa misingi ambayo haingenisaidia kuelewa, na unasikia unataka Mungu akupatie uwezo mpya, uende ukaribu madhabahu yote ya bahari, na Mungu akusimamisha na muundo mpya. Ningependa nikuombea hapa mbele, na nguvu za Mungu zitafanya kazi. Hoshilabakasata. Unaweza ukakuja hapa mbele nikaomba na wewe, naamini Mungu pia ataifanya. Kuna wengine wanasikia labda lazima pastor tu niwekelee mikono, singependa nikufungilie. Kama uko hapo umesumbuka sumbuka na misingi ya uovu imekusumbua, ni wakati wa kuivunja. Kabla hatujatoa sadaka, nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. Kuna mtu kama huyo, labda haujaokoka, ungependa pia kumpatia Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi. Hata wewe unaweza ukajiunga na hawa kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati nguvu za Mungu zinafanya kazi, ni wakati uwezo wa Mungu unafanya kazi, ni wakati utawala wa Roho Mtakatifu unafanya kazi. Oh God, shatalelazane rakrekatopa sina makando bosi. Oh God, nini kumekuwa na shida? The fire. Fire! Mapepo zote, misingi yote ya uovu vunjika, namwachia huyu, toka, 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 toka. Achana na yeye, achana na yeye. Nasema muondoke, nasema muondoke, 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 muondoke. Ushirikina, uchawi na uganga. I break your power. Lose your hold. Loose her. Loose her. Loose her. Hinya wa Ngai igũrũ rĩaku, ũcio, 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 amũkĩra, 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 amũkĩra. Touch! Fire, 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 fire. Naona nguvu za giza zikitoka. Naona uwezo wa giza ukiachilia maisha yako. Naona uwezo wa giza ukiachilia maisha yako. Ondoka kabisa, mapepo na maroho zote. Mapepo na maroho zote. Mapepo na maroho zote. Toka. Nasema mtoke. Achilia. Achilia. Toka, toka. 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 Out. Hamuna uwezo. Hamuna uwezo. Toka, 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 toka. Mlituma kufanya nini? Ondoka. Ashas. Toka, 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 toka. Toka, nasema muondoke. Mshikilie. Mshikilie asianguke. Toka. Hamuna nguvu. Hamuna uwezo. Toka, toka. Toka, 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 toka. Nasema hamuna uwezo. Hamutamtesa. Hautamshinda. Kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa shetani, toka. Na kupaka mafuta haya na vunja kila laana. Ondoka, ondoka, ondoka.
Mshika, mumemgandamisha, hamutamweza tena, hamutamweza. Kizazi chake kitawekwa huru. Toka, toka kabisa, toka, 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 toka. Nimekuweka huru, nimekuweka huru leo, nimekuweka huru. In the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Surrender, surrender. Satan, surrender. Nasema surrender, surrender. Ati utatoka. Nasema utatoka. Nasema utatoka. Nasema utatoka. Nasema utatoka. Nimevunja, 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 nimevunja maagano, nimevunja maagano, nimevunja. Fire, fire, fire. In the name of Jesus. Nimekuweka huru kabisa, nimekuweka huru kabisa, nimekuweka huru kabisa. Toka, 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 toka. Hautoki, unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu. Na kunyunyuzia damu ya Yesu. In the name of Jesus. 1, 2, 3. Toka na uende. Na sasa nanenea huyo dada amani. Ulisema utoki, umeondoka. Na nenea maisha yako amani. Sasa mwende, natangaza maisha yako kutakasika na kuwa mapya. Nimeondoa, nimeondoa, nimeondoa majina yako kutoka kwa mashetani, kutoka kwa uganga, kutoka kwa madhabahu ya giza. Ondoka! Nimeondoa, nimeondoa, nimeondoa. Shetani, kutoka sasa hauna uwezo tena. Na sasa mwende kwa jina la Yesu na kuamrisha akili yako yote irejeshwe sawa na unene. Mwende, sema Jesus. Mwende, sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Mwende kwa jina la Yesu na kupa uwezo wa usemi. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Sema Jesus. Hallelujah. Pigeni Bwana Yesu makofi. Glory to God. Nimekuweka huru kutoka leo na mpaka milele. Usiteswe tena. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi, glory. Pigie Bwana Yesu makofi, glory.
Thank you for your
Ni nini kimekutesa?
Bwana unaweza.
Jehova
Asante Bwana wa majeshi.
atakutendea.
Bwana wa majeshi.
Mashetani zinaondoka. Yesu akasema kama ni kwa kidole cha Mungu ya kwamba mashetani inaondoka, basi mwelewe ya kwamba ufalme wa Mungu umefika hapa.
Oh yes, Lord.
Tulisema hatujakuja kufungua dini, tumekuja kuwatambulisha nguvu na uwezo wa Mungu. Manake miaka nyingi watu wameishi wakifikiria kanisa tu ni nyumba, lakini tumeleta tafsiri mpya ya kwamba kuna Mungu. Sema katika jina la Yesu, nimekataana na roho ya delay kwa jina la Yesu.
Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siupigie Bwana Yesu makofi ukimsherekea. Yesu Kristo ni Bwana, anatawala, yeye ni Mungu. Nataka tutoe sadaka. Tumeshaona uwezo wa Mungu. Kuwa unaandaa sadaka yako kwa sababu tunataka kubariki kazi ya Bwana. Jackie, unaweza kutupatia kitu ya sadaka hapa ndani. Tutuwekea kiti hapa, tunaendelea pole pole. Hivi karibuni tutakuwa na pulpit. Hivi karibuni tutakuwa na kitu tukicheza hapa, badala ya kuweka microphone kwa mfuko, tunasimamisha mambo ni pole pole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka Mungu abadilishe wewe. Inua mikono mara moja. Jehova, mahali popote ambapo umekanyaganga na unajua wewe ni msherati, kutoka leo wachana nayo. Hata hao manabii wanasemanga wanakuinua wanatoa namba, wachana nayo kabisa. Funga macho, sema Bwana Yesu, nihurumie na unisamehe. Ukiona nimeondoka kwenye misingi yako, nikafanya kinyume na wewe, nisamehe Bwana. Nimetubu siku ya leo, nitenganishe na roho za wafu, na kutoka sasa unisaidie. Haleluya. Nataka nikuombee na nguvu za Mungu zitakuwa juu yako. Asha, simama hapa karibu. Oshibatako Sunday. Jesus, let your power rest upon her. Nakemea roho za wafu. Umwe mami mkono wako nyitanĩte na ngoro yake, umũrekererie. Out in the name of Jesus. Toka, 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 toka. Achilia roho yake. Achilia maisha yake. In the mighty name of Jesus. Oh God, give me that anointing oil. Shakarabababazai. As I anoint you with this oil, I release fire. Naachilia moto na ninakutenganisha sasa na hizo roho za wafu. Nakutenganisha now. In the name of Jesus. Kule hii miguu ilikanyaga mahali ya kufaa. Kutoka leo Mungu atakaze. Na katika jina la Yesu usiteseke tena. I bless your life. Mungu anapeananga usingizi wake bila masumbuko. Kutoka sasa watu wote wanaokutokea wasikutokee tena. In the name of Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Nataka tuweze kuombea sadaka kabla hatujazileta hapa. Tuziombee ndio tutoe. Shika sadaka yako sasa, niweze kutamkia baraka, alafu tuizilete hapa katika jina la Yesu. Hawa ni wale majirani wetu wazuri, wakisikia tukitoa sadaka wanakujanga kwa ajili ya kupata hiyo baraka, wanakuanga na sisi na hata wamebarikiwa. Kama ni fungu la 10 unaweza simama hapa. Kama ni fungu la 10 unaweza kuja hapa mbele.
Na sadaka ya kawaida ama kama ni sadaka nyingine yote special in any way, unaweza kuja hapa mbele. Tusimame niweze kutangazia hiyo sadaka baraka. Umeona uwezo wa Mungu leo? Utaona vile itakuwa hii wiki inakuja, hii mwezi mpya wa August, wa September, uwezo wa Mungu utakuwa nasi. Baba, katika jina la Yesu, tumeshika sadaka hizi na hatutoi kama kawaida, sababu tumepata tafsiri yako ya kwamba jukumu la kanisani si kuleta sadaka, bali kukuelewa katika nguvu na uwezo wako. Sadaka hii iliyoshikwa na wajakazi wako na ibarikisha mbele zako Mungu. Wabariki katika kazi yao, na wale wanatafuta ajira wapate. Na achilia baraka hii kwa maisha yao. Bwana, hii fungu ya 10 iliyoletwa hapa naiweka mikononi mwako, na pia hii naitangazia baraka. Mkumbuke huyu na mtende mema. Tunapoleta hizi sadaka, Jehova ukazikubali. Bariki kazi ya mikono yetu na kazi zetu zipanuke. Na achilia baraka Bwana, anayetafuta apate. Kusitokee magonjwa ya kukula baraka zake, kusitokee kesi ya kumaliza utajiri wake. Asikose, jamii yake ibarikiwe, uzao wake ubarikiwe, chochote anatenda kikumbukwe. Ikubali hata wale wanatoa kutoka nje. Bwana, pokea matoleo hayo. Nimeibarikisha sasa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Unaweza kuleta hapa wale wanataka kutoa kwa namba ya simu ni ile ile tu unaona imeandikwa hapo nje. Leteni sadaka hapa ndani, wale mko hapa. Kama uko nje, ingia kwa MPESA kama unataka kutoa kwa simu, na ni 0720 0720 400 703, 0720 400 703. Hiyo namba iko kwa mbana yetu hapo nje, 0720 400 703. Na Mungu akubariki. Okay. Bwana asifiwe sana. Naona kuna mambo mengine yamefanyika hapa. Haleluya. Huyu dada wakati alijiunga na kanisa yetu aliona hakuna offering basket Nairobi. Ile siku alileta hiyo offering basket, ndio ile siku Mungu alimfungua sikio yake moja ambayo haikuwa inasikia. Na sio yeye aliniambia. Yaani alileta tu hivi ishara moja ya kuonyesha Mungu, ya Mungu kumwambia kwamba nimepokea, ni kumfungua sikio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alitoa testimony hiyo hapa last Sunday but one. Bwana asifiwe. Last Sunday but one. Na ni kama amekataa kuwa anashiriki kule, anasema ni hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu wale watu ambao mnasafiri kutoka mbali, najua mmegharimika gharama kubwa. Naona watu kama my son Ernest na wale wengine wametoka kule Embu, Ina na wapi? Kibogo. Haleluya.
Amen.
Watu wanatoka Kibogo, Kivuti, Embu. Ila wakati mwingine tulikuwa na watu wametoka Meru, Kianjokoma. Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo neema. Nataka tudedicate hizi. Anthony.
Hata nilikuwa nataka kupigia jana.
Tununue hizi. Mungu ametukumbuka. Bwana asifiwe sana. Tunatoaga sadaka za kawaida kwa bahasha ya white na zingine either ni tithe ama ni special offering, unaweka kwa hii ya kaki na unaweka prayer item. Kwa hivyo nataka tudedicate hizi vitu katika jina la Yesu. Hebu nataka ushike hizi vitu, usimameni hapa, mwelekeze mikono, tunene hii baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya Karo. Kila wakati Bwana umemtumia na njia ya kipekee, akaona shida iliyo katika nyumba yako, Na wewe kutoka leo, shida iliyo katika nyumba yake Bwana uiangalie na uione. Vitu hizi alizonunua Bwana tunazitakaza na kuzipokea katika madhabahu. Zinapotumika katika nyumba yako, utukufu ukaonekane. Sasa nazipokea na kuzibariki, na hata yeye kubariki maisha yake, akumbukwe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Amen.
Bwana Yesu apigiwe makofi. Haleluya, haleluya. Inua mikono nikubariki. Mungu atembee na maisha yako. Adui zako wasikuone. Mungu apigane vita zako zote katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekufungulia njia mwezi wa Septemba ya kwamba hautakutana na majuto. Kile kilifanya Mungu akakutuma popote huko ukitafuta kile unatafuta, Mungu asababishe neema ya fedha ikukubali wewe. Afya ikawe miongoni mwako, watoto wako wasihangaike, afya yako irejeshwe.
Oh yes.
Kila ombi la moyo wako Mungu alijibu. Asante Mungu kwa sababu ya kutupatia ibada nzuri. Nabariki watu wako wanapoondoka, hata na mimi. Walio mbali pia, walio madukani na manyumbani, nimewabariki. Hawatateseka, hawataumia. Baba, naomba ya kwamba tunapoondoka na tunapoingia mwezi mpya, wiki ijayo, ya kwamba utatembea nasi.
Oh yes.
Bariki kila mtu hapa, jifunue kwake na njia isiyo ya kawaida.
Jesus name.
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukawe juu ya kila mmoja.
Oh yes.
Bwana, ukamshindanie, fungua njia kubwa, sababisha wengi kuona uwezo wako.
Jesus name.
Bariki watoto wadogo waliojiunga nasi wakapata sehemu yao ya baraka.
Oh yes.
Nimeachilia baraka zako kwa kila mtu.
Hallelujah.
Asante Mungu kwa sababu umetusikia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tunapomalizia na the grace, nataka ufanye the grace ukisalimia mtu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mbarikiwe sana, sikizeni. Tutakuwa na kesha hapa. Nataka tuwe na kesha hapa unapoendelea kusalimiana. Tutakuwa na mkesha wa nguvu sana.